Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Basi Top 5 Media leo tunaenda kuangalia mambo matatu ambayo yametokea katika nchi ya Tanzania, ambapo mambo hayo tunaweza tukasema yameumiza hisia za watu ama yamegharimu familia za watu kutokwa na majonzi, na tunaweza tukasema kwamba matukio hayo matatu ni matukio ya kihistoria kwa mwaka 2019, kwa maana matukio hayo tuseme yamesababisha mambo makubwa sana katika familia za watu. Tukienda kuangalia tukio la kwanza hapa tunaweza tukasema hili ni tukio la tatu ambalo limestaajabisha watu katika familia nyingi za nchi za Kitanzania, ni tukio la mwekezaji mkuu wa IPPT, tunaweza tukamsema huyu ni Dr. Reginald Mengi ambaye alikuwa ni tajiri namba tatu hapa Tanzania, ambaye anafahamika kwa utajiri mkubwa sana baada ya kuwa anamiliki pesa nyingi. Tajiri huyo ambaye alikuwa anamiliki pesa zake kupitia biashara anazozifanya, ambapo alikuwa ni mwekezaji mkuu katika makampuni kama ya ITV hivi, alikuwa anamiliki kampuni ya Breweries ambayo kampuni hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza vinywaji kama Coca-Cola, ambapo mmiliki huyo pia alikuwa anamiliki redio ya Capital TV, alikuwa anamiliki East Africa, pia alikuwa anamiliki magazeti kama The Guardian na pia alikuwa anamiliki vitu mbalimbali. Mwekezaji huyo amefariki dunia mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019. Ifahamike kuwa mwekezaji huyu ama mfanyabiashara huyu alifariki katika nchi ya Dubai, ambapo alifariki katika maeneo ya United Arab Emirates. Ana watoto watano, mke wake alikuwa ni Kaylin. Kaylin alishawahi kushiriki mashindano ya umisi kwa mwaka 2005. Kaylin alikuwa ni mke halali wa Reginald Mengi, na Reginald Mengi mwenyewe alizaliwa mwaka 1944. Amekufa akiwa na umri wa miaka 75. Mwana mfanyabiashara huyu ifahamike kuwa alishaikuwa mwekezaji mkuu hapa Tanzania, ambapo alikuwa amewekeza katika makampuni kibao. Tunaweza tukasema kwamba Reginald Mengi alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa barani Afrika, ambapo sehemu ya utajiri wake aliwekeza kwa jamii kwa kutoa misaada mbalimbali. Kwa mujibu wa jarida la Forbes mwaka 2014, utajiri wa bilionea huyo ulitajwa kuwa ni zaidi ya trilioni 1.3 na milioni 560. Enzi za uhai wake katika shughuli zake aliweza kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa. Pia kifo cha Dr. Reginald Mengi kimetokea ikiwa ni miezi 6 tangu mke wake wa kwanza Mercy Mengi afariki, ambaye alifariki Novemba 1 mwaka 2018. Huyo alikuwa si mwingine ni Dr. Reginald Mengi ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa Tanzania ambaye alifariki kwa umri wa miaka 75. Baada ya kuona hilo tukio la tatu, basi ngojea tuende tukaangalie tukio la pili ambalo limegusa hisia za watu ama tunaweza tukasema limeharibu makazi ya watu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tukio hilo si jingine ni tukio la mafuriko. Mvua zilizokuwa zinaendelea pale maeneo ya Jangwani zimesababisha mafuriko makubwa sana, ambapo nyumba za watu zikiwa zimezolewa na maji na baadhi ya vitu kukumbwa na maji. Pia kuna baadhi ya familia za watu zimesombwa na maji, lakini katika tukio hilo hamna mtu aliyofariki, lakini tukio hilo limesababisha maafa makubwa baada ya kuharibu mali za watu ambazo watu walikuwa wamezitengeneza wenyewe, na mvua hizo zimebeba vitu vya watu na kuvipeleka katika bahari ya Hindi. Yani tunaweza tukasema kwamba mvua hiyo imeharibu haribu sana katika eneo la Jangwani pale, ikiwa limezuia baadhi ya njia kufungwa, na mvua hizo zimetokea si ni mwezi Novemba, mwezi wa 12, mwezi Disemba, ambapo mvua hizo zimetokea katika mkoa wa Dar es Salaam na kusababisha maafa makubwa, ikiwa ni siku chache kabla ya kufunga mwaka 2019 kuingia 2020. Mvua hizo zimesababisha majanga makubwa ama maafa makubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam na kusababisha baadhi ya makazi ya watu kukimbia. Baada ya kuona tukio hilo la mafuriko ya maji pale Dar es Salaam, basi tukio ambalo liliivuta hisia za watu, tunaweza tukasema lilileta majonzi sana katika mkoa wa mkoa wa Morogoro ama tunaweza kusema katika nchi ya Tanzania. Hili si tukio jingine basi ni lile tukio la ajali ya moto. Tukio la ajali ya moto lilitokea mkoani Morogoro, lilitokea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2019. Tunaweza tukasema imepita miezi 4 tangia tukio hilo kutokea. Tukio hilo limesababisha vifo vya zaidi ya watu 200 ambao walilipukiwa na lori la mafuta, ambalo lori hilo la mafuta lilipinduka na ndipo watu walipokimbilia kwenda kuchota mafuta na lori hilo likalipuka baada ya mteja mmoja kuchomoa beti na kugusanisha nyaya hasi na chanya katika lori la petroli na kusababisha maafa ya watu na majeruhi. Katika vifo hivyo hamna aliyepona baada ya majeruhi wote kufa, ambapo jitihada za uokoaji zilifanyika baada ya majeruhi hao kupelekwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro na kushindikana kutibiwa na kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili, yani tunaongelea hospitali ya taifa. Na vifo hivyo watu wote, utambuzi wa mili ulifanyika kwa vina saba na mili ambayo haikutambulika basi ilizikwa katika makaburi ya Kola pale mjini Morogoro. Na hivyo ilikuwa ni matukio matatu yaliyokosha au yaliyosababisha majonzi katika familia za watu hapa nchini Tanzania. Mimi nilikuwa ni ripota wako Eli, tunaomba udondoshe komenti zako. Je, ni tukio lipi kwa mwaka 2019 limesisimua moyo wako ama limeleta majonzi katika moyo wako? Tunaomba usubscribe channel yetu kama haujasubscribe. Asante sana.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.